Gazeti.
Vipi, kuna habari gani zinazokufurahisha?
Ah, naona vijana tu hao wanacheza vibinda mkoo yumu. Kuna habari zangu za kazi humu nazitafuta.
Ah.
Mimi naona sasa 11 hii nataka kutoka leo.
Unataka kwenda wapi?
Nataka kutoka kidogo kutembea tembea.
Ah, unajua mimi unakumbuka nilikwambia kwamba leo na harusi ya rafiki yangu.
Harusi?
Eh.
Harusi gani?
Kwa rafiki yangu alafu mimi ndio mpambe, yani natakiwa nimpambe bi harusi.
Kila siku wewe mpambe wewe, mbona wajiunzi waje kukupamba wewe?
Sasa mimi ya kwangu sishapita mume wangu.
Ah. Sasa wewe mbona hukuniambia tangu siku ile?
Si nilikwambia mume wangu?
Leo ndo unaniambia.
Nilishakwambia, umesahau juzi nilikwambia na wewe kila siku wakusahau bwana. Yaani sasa hivi yani isa na
Kusahau ni lazima, ni wajibu nisahau. Kwa sababu wewe mwenyewe kila siku unakwenda sijui kwa mpambe. Ah.
ah, mume wangu.
Hivi leo ningekwambia usende.
Msiendeje kwa nini?
Ah. Okay. Kama
Yaani sasa hivi yani naona Eliat yani ananisuka. Yaani nachelewa yani kama sisemi.
nani? Unachelewa?
Eh, yani sasa hivi natakiwa niende kuoga. Maana karibu.
Odi. Asante.
Karibu Eliat.
Asante. Yaani Debo hujajiandaa tu.
Yaani sasa hivi ndo namwambia mume wangu yani nachelewa. Unaona sasa mume wangu Eliat mpaka amefika sijajitayarisha mpaka sasa hivi.
Yaani mimi nidhani nikija nakuta kila kitu uko
Karibu.
Kwanza tuna
Karibu Eliat.
tayari.
bwana, kwanza tunasalimiana. Eleti mimi kwanza hujanisalimiu vipi?
Ah, shemeji, si ndio nataka nikae kwanza.
Sasa na wewe
Haraka gani wakati mtu nakuja hapa hapa.
unanisumbua roho yangu, kwa sababu ukija wewe mimi swalama mzima wewe.
Haya, za kutwa. Mzima mie wewe tu.
Yaani leo ndo kwenye mambo leo.
Eh?
Umekuja kumchukua.
Nimekuja kumchukua tena ni yani mimi nidhani nitamkuta uko tayari kumbe bado Elieti.
Jitu lenyewe halijakoga ile.
Si mume wangu. Sasa hivi Eliat nisubiri dakika 2 tunaoga.
Halijakoga hilo.
Sasa hivi ninakuja Eliat.
Fanya haraka basi ondoke.
Hebu njoo kwanza, hebu njoo kwanza, hebu njoo kwanza.
Mbona mume wangu hivyo?
Nipige kidogo kisi. No, no. Hey!
Shemeji nawe una visa.
Sawa, ongea na shemeji yako Eliat. Sasa hivi nakuja dakika 2 sichelewi.
Fanya haraka basi Debo.
Haya.
Ha, niambie.
Eh, za kupotea.
Vibaya hivyo.
Ah, shemeji.
Kimya.
Wewe ndio kimya.
Wewe ukinikenda huku sikuoni, nikija huku kwa mumeo kule sikuoni.
Mizunguko shemeji mingi. Ngo kama hivi hatukai hapa.
Hao ndio mnapita kwa sijui mnasemaje? Kuwachuna.
Au wapi?
Mibuzi siku hizi wana visu.
Umchune nani kama hujachuna wewe siku hizi?
Si wewe mnakwenda kumchuna. Si mmeshapanga hapa mnakwenda kumchuna mtu.
Kwenye harusi nda kumpamba mtu huko babu we.
Nakuja na kiboko.
Hey, halo.
Kwanza nasema mke wangu kucheza rumba hatua mbili, hakuna cheza kukumbatiana ile mimi sipendi.
Eh? Shemeji nalo
Manake mtasema oh, inakuwa. Nikifika tu Mbarati.
Mbarati. Au wapi? Shemeji naye kwani huko mambo safi tu.
Lakini huko mambo vipi hata watoto? Eh bwana, watoto hapo huko. Usiseme sana atasikia.
Ah, wapi shemeji?
Yaani kifika.
Ula za toto tu.
Mimi si sawa.
Si huyu naye?
Kwani yasinekea hata yeye simempa ruhusa?
Eh?
Eh.
Sasa mchekeshe umempa ruhusa.
Siku hizi mnataka. Jamani, mnataka tubadilishe tu.
Au wapi?
Vibaya hivyo.
Badilishe nini tena?
Siku hizi nani na akakupata huyo? Hebu niambie alokupata wewe huyo haswa.
Atakwambia nani na wewe shoga una? Tafuta shoga akwambie.
Yaani siku hizi ndugu yangu mwanamke ana wivu huyu.
Eh? Chakutoka utoki.
Yaani nikienda chooni dakika 5 6 kagonga kokoko.
Eh. Sasa unavyompatia ndio maana kwa na wivu. Wewe wako ungekuwa umpatie kitu angekuwa na wivu huyu.
Lakini wa moto wakotea mbali huyo.
Eh? Eh.
Vibaya sana.
Mama Deda! Deda!
Nini?
Deda tumeingiliwa!
Nini?
Deda tumeingiliwa Deda!
Nini?
Shemeji anampush Deda! Deda tumeingiliwa Deda, Deda!
Nini Elieti?
Deda fanya haraka Deda!
Nini Elieti?
Deda, Deda, shemeji jamani Deda! Deda!
Elieti!
Na gani? Jamani mme wangu. Mme wangu jamani. Jamani mme wangu. Elieti nini? Mme wangu jamani. Jamani. Jamani mme wangu Elieti, nini kimetokea Elieti? Elieti. Nini Elieti jamani? Jamani mme wangu, hivi kweli? Hivi mme wangu. Jamani Elieti, mbona mimi sielewi? Elieti, hivi ni kweli? Jamani mme wangu jamani. Ah. Hivi ni kweli Elieti?
Sasa dada, la kufanya ngoja nipige simu. Ngoja nimpigie simu mume wangu.
Sawa Elieti, mume wako si ndio yule polisi? Sawa. Mume wangu nini? Hivi ni kweli umekufa?
Ni wewe unaongea? Ehe, unasemaje? Kuna mauaji? Nani? Ni Kevin? Aha, haiwezekani. Haiwezekani kabisa kwa sababu itakuwaje yeye afanye hivyo? Hata si kweli. Ni huyo kweli? Kweli ni Kevin, inspector. Ndio kafanya hayo mauaji? Ah, nini tena? Ukweli unamfahamu au kwa sababu ni dharura? Ulikuwepo? Uko hapo hapo kwenye tukio? Mke wangu. Eh? Unasema? Ah, kwani ulipofika wewe wakati tukio hilo ndio linatokea au mlifika kwanza na mkaongea ongea na marehemu, alafu mama akaenda kuoga? Ah, ili muende kwenye ile safari yenu ya kwenye harusi ndio likatokea tukio hilo? Yaani kabisa umeliona live mwenyewe? Eh? Ni kweli? Hata haiwezekani. Eh? Basi mimi nakuja huko. Eh, nakuja sasa hivi. Nakuja. Nisubiri nakuja. Vipi?
Ndio bwana Komba.
Eh.
Za kazi.
Safi.
Shughuli zinakwendaje?
Nzuri.
Safi. Vipi?
Mbona umekuja sasa?
Vipi? Sasa hilo swali kuniuliza mimi? Nakuja kazini swali kuniuliza hilo?
Ndio nakuuliza kwa sababu kawaida si unajua bwana.
Huwezi kuniuliza swali kama mimi nakuja kazini bwana. Mimi nakuja kazini, alafu unauliza nakuja kazini.
Sasa si lazima tuulizane bwana. Tuulizane jinsi ilivyo na nini, na mimi sasa hivi nimepigiwa simu hapa naondoka.
Umepigwa simu?
Eh?
Unaondoka kwenda wapi?
Kuna mauaji yametokea.
Mauaji?
Eh?
Okay, basi twende wote. Kama kuna mauaji twende wote.
Ah, wewe baki tu, mimi acha niende.
Haiwezekani kama imetokea mauaji basi inabidi twende wote bwana. Unajua ndo kazi zetu hizi bwana.
Simu nimepigiwa mimi na mimi ndio mfuatiliaji wa hilo tatizo. Kwa hiyo lazima niende mimi.
Akasi.
Wewe baki.
Hapa na sio kitu kwa sababu ni mauaji ni kazi yetu, basi twende tukaangalie wote tukafuatilia ile swala linakwenda namna gani bwana.
Inspector, niamini kwamba naenda kufanya kazi.
Sawa.
Mimi ni Assistant Inspector Komba.
Sawa sawa.
Sawa? Na kazi yangu unaijua. Sasa bora mimi nikienda na kwenda kufuatilia hii kitu, alafu nije nikupe taarifa.
Sawa sawa.
Sasa tukiondoka hapo ofisi tabaki haina mtu.
Mmoja kufuatilia hizi shughuli na mimi ni mmoja hapo. Sawa sawa, na mimi kama ndio bosi wako. Twende zetu mara moja kwanza.
Sawa.
Tufanye haraka sana.
Sawa, twende.
Ni wapi imetokea?
Ni hapo.
Okay.
Mtaa wa ufike.
Ya, ulikuwa umepata simu kutoka hapa sio?
Ndio kutoka ni hapa hapa.
Aha. Sawa.
Sasa mwenye nyumba hii ni nani?
Ni mimi hapa.
Ni wewe. Aha, huyu ni nani?
Ni mume wangu.
Mume wako.
Ndio.
Na huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Anaitwa nani?
Elliot.
Elliot. Aha. Unaweza kutueleza ilikuwa namna gani mpaka imetokea hivi?
Elliot ndiye anaweza kueleza zaidi kwa sababu mimi nilikuwa bafuni wakati tukio linatokea.
Wewe Elliot, unaweza kueleza ilikuwa namna gani?
Ndiyo. Mimi nilikuja hapa kumchukua shoga yangu twende kwenye harusi. Nikamkuta bado ndo kwanza anataka kujiandaa. Nikamwambia basi nenda kaoge haraka haraka. Tukawa tumekaa hapa na shemeji tunaongea. Ghafla akaja mtu. Ndiyo yani akaja kumvamia shemeji. Alikuwa kashika ile gazeti.
Alikuwa anasoma ile gazeti.
Walikuwa purukushani purukushani akamwangusha chini. Mimi nikaanza kupiga makelele. Sasa huyu alikuwa anaoga. Inabidi ndo alitumia hii kamba hii kumuulia shemeji.
Unaweza kueleza huyo mtu alikuwa yuko namna gani? Alivaa nguo namna gani?
Alivaa suti nyeusi. Ni
Suti nyeusi.
mtu wenyewe yani
Na umbo lake lilikuwa namna gani?
mrefu tu kama wewe, alafu
Mrefu kama mimi.
umbo lake yani kama wewe yani.
Umesema alivaa suti. Je, huyu mtu alikuja peke yake au alikuja na baadhi ya watu au namna gani? Unaweza kueleza?
Sijui uko nje lakini hapo ndani aliingia peke yake.
Unaweza ukauliza swali lolote?
Unasema anafanana kama umbile kama
Anakuwa yani kama yani kafanana na wewe.
na baadaye alikimbia.
Amekimbia yeye.
Kwa hiyo hamkujua, hamkumfahamu kuwa ni nani. Na mwishoni shemeji alipotoka ndio akakuta tatizo hili limetokea. Sawa bosi. Tunaweza kuendelea.
Hebu na wewe nikikuuliza swali moja. Huyu anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara.
Anafanya biashara.
Ndio.
Je, hapo nyuma labda kulisha kutokea purukushani zote, ugomvi baina yeye na wenzake labda, au watu fulani ana kisa nao labda, kitu kama hicho?
Hapana.
Haija kutoa kitu kama hicho.
Hakujawahi kutokea kitu kama hicho.
Okay, vizuri. Sasa mimi nafikiri kwamba ubaki hapa.
Ndio. Sawa.
Mimi itabidi niondoke ili tukafanye mipango ya postmortem ili kufanya uchunguzi zaidi.
Sasa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nitakuja baada ya muda si mrefu sana.
Sasa.
Okay.
Na kwa sababu kuna simu hapa, mimi nitapiga polisi ili waje kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa. Sio na wasiwasi akina mama. Maana tumeshapewa taarifa, tutashughulikia hili swala. Na mimi mwenyewe niko hapa. Ndio kwamba. Unasema kwamba lile tukio uliliona kabisa wewe.
Kabisa nimeishuhudia mwenyewe. Mwanzo wa purukushani mpaka shemeji anauliwa pale chini.
Sasa pale nilipokukataza, nilipofanya shh, ulielewa na maana gani?
Ndiyo.
Sasa ulitaka kusema nini?
Nitaka kumtaja Kevin.
Kwamba ndio aliyeua?
Ndiyo.
Lakini mimi mbona siamini?
Usiamini kitu gani? Usimtetee hapo mwenyewe nimemwona na maana unafanya mimi simjui Kevin.
Kwa sababu alipokuja ofisini, yani hakuonyesha kabisa dalili kwamba yeye anaweza akafanya kitu kama kile.
Na kwa nini asiwezi?
Alafu yule ni inspekta wangu mimi. Na mambo ya tuliojifunza katika mwiko wa mwisho kabisa ni kwamba usiue.
Na yeye kaua sasa.
Sasa yeye kwa mfano wewe unavyofikiria kwa kisa gani sasa?
Sijui, labda wenyewe wana visa vyao.
Hata mimi siamini. Yaani kuniambia kwamba Inspector Dave Kevin ameua. Yaani hiyo sikubali.
Ndiyo kaua. Ina maana mimi simjui Kevin. Kevin kila siku anakuja hapa mimi nisimjue?
Sasa labda inawezekana unaweza kumsingizia tu kwa sababu na visa.
Nimsingizie kwani simjui?
Au labda miwani aliyokuwa amevaa ile ukafikiri kama ndio yeye.
Hakuna, namjua Kevin pure.
Alafu wakati wa mauaji kama yanatokea purukushani kama zile, mtu anaweza kuja ghafla ukapata weu, labda ilikuwa hiyo.
Hakuna, namjua Kevin, namjua kabisa.
Lakini mimi kuniambia
Sitaki kumtetea rafiki yako.
hata mimi hapo kwa kweli kidogo, yani uhakika. Sasa ilikuwaje afike pale aanze sasa? Maana shughuli yote ile ilibidi nimwachie aifanye yeye inspekta wangu.
Yeye kaja vupu kukuruka hapa.
Sasa hilo tuliache, mimi nafikiri tulifikirie hii swala sasa la kwenda sinema, kwa sababu hayo yako katika mikono ya sheria, tutayachunguza. Lakini sasa swala la sinema, uko tayari?
Namshangaa eti pale kaja kajikausha, anajifanya kuuliza uliza.
Yuko kazini bwana.
Yupo kazini gani? Anakuwa alikuwa anafanya ana act pale kama sio yeye, kumbe yeye ndo muuaji. Eti ana act.
Basi sasa, basi swala la sinema vipi? Tutakwenda
Tunaenda fanya haraka tuwe kurudi.
twende wapi sasa? Maana sehemu nyingi leo Empire Cinema ile ndio naipenda lakini
Nani Empire. Na tena sana.
Sinema ya Kihindi
Nazipenda kama nini? Na Jay wale.
Wale mimi vile vile napenda yani stori zao zile wanavyopenda na nini na nini, na enjoy kidogo.
Anaanza utoto, utoto ukubwa mpaka yani kisa kizima yani napenda kama nini yani.
Alafu nilivyokuwa masomoni ndio ilikuwa picha zangu zile mimi.
Picha za Kihindi. Basi fanya haraka tuondoke.
Sasa ni ulambe sio? Au usinizuie sasa, sioni kaa hivi, nimesha hivi.
Haya.
Hello.
Karibu.
Aha.
Karibu.
Ndio bwana Komba. Habari za hapa bwana?
Safi, karibu.
Asante sana. Habari za hapa zaidi.
Hapa kwema.
Mhm.
Vipi za kazi?
Ah, kazi inakwenda kama kawaida. Eh. Kazi kama kawaida.
Ndio.
Nikaona leo ngoja nije nikutembelee kidogo.
Uje unitembelee. Lakini inspekta, unajua leo Jumapili.
Mm. Ndio, ndio.
Na wiki nzima mimi nilikuwa kazini. Sasa leo ndio muda wa kuongea na Dani.
Mm.
Sasa ilikuwa tutoke twende kidogo mahali tukaenjoy.
Mm.
Sasa na wewe ndio unakuja.
Mm. Mm.
Sasa itakuwaje?
Ah, sasa mimi ndio hivyo naona nije tu kwa sababu unajua mwenzangu wewe katika shughuli zangu. Kwa hiyo naona vizuri nije bwana, tuwe pamoja angalau katika weekend kama ya leo.
Ndio hasa.
Mm.
Lakini ilitakiwa na mimi leo niwe na mambo ya family.
Unataka kwenda wapi, sinema au wapi?
Tunataka kumove kidogo, kuangalia movie cinema. Cinema hapa nani Empire.
Ah, Empire. Basi sio tatizo, tunaweza tukaenda wote tu.
Aka babu. Leo ninataka kuenjoy na mme wangu eh.
Eh?
Utatuingiliaje katika misafara yetu?
Ah, shemeji naye wewe namna gani bwana? Sina mimi naenda tukaangalia sinema.
Aka wiki nzima si uko naye huyu. Na mimi leo nataka kutoka naye.
Eh?
Leo nataka kutoka naye. Kila siku wewe uko naye uko katika misafara yenu. Kwa mimi leo usitoke naye?
Lakini unajua mke wangu, kulingana na mambo ya kazi zetu inaweza kuwa tunakwenda sinema lakini vile vile tuko kazini.
Sasa na mimi sinataka kuenjoy na wewe leo.
Na wewe unataka kuwa kazini na mimi.
Ndio.
Shemeji. Basi nisikuzi shemeji yangu, nisikuzi. Leo ngoja nendeni eh?
Twende bwana. Twende. Twende wote.
Ah, hapana kwa sababu atakasirika shemeji. Unaona bwana?
Tutakasirika. Da.
Eh, nataka leo amepania kuenjoy na wewe. Kwa hiyo mimi nadhani niwachie na sinema lenu hilo. Wewe.
Lakini mimi na njia zangu huyo za kumtuliza. Ngoja sikilize kile la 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 la. Hata ndio bwana.
Eh? Eh. Mambo yanakwendaje lakini?
Mambo sio mabaya.
Mm.
Ile kazi ambayo ulinituma nifuatilie kule, nimefuatilia.
Aha.
Kumbe ilikuwa sio wale jamaa marafiki walikuwa wanacheza cheza tu. Jamaa anataka kumuibia mwenzake alafu mambo yakaisha.
Aha.
Nikamwambia jamani, mjini hapa sisi tunaleana bwana, nini bwana, msifanye hivi mtaani, watoto wa mtaani hapa.
Oh.
Alimpiga mtoto mwenzie.
Basi fanya haraka tuwahi kurudi.
Ah, hivi shemeji leo unaona umepania kweli kweli kwenda kwenye masinema wewe? Unataka kuondoka na mzee leo.
Samahani inspector. Hivi jana wewe katika movie zako ulikuwa wapi?
Ah, bwana Komba, unarudia tena kuuliza maswali kama yale bwana. Jana nakuja ofisini unauliza maswali tena. Na leo nimekutembelea nyumbani kwako maswali yale yale eh? Unataka kujua mimi niko wapi bwana?
Unajua mimi lazima nikuulize wewe kwa sababu kazi zetu zinafanana, au sio?
Eh. Sawa, sawa ni kweli.
Ninapohitajiwa mimi kufanya jambo fulani lazima nikujulishe. Sasa lazima nijue ulikuwa wapi.
Sawa sawa.
Hata wewe unatakiwa ujue mimi nilikuwa wapi na ninafanya nini. Kwa mfano bahati hii leo umejua kama naenda sinema, unafahamu.
Exact. Mhm.
Tukio likitokea huko unajua nilikuwepo.
Sawa sawa.
Si ndio kawaida zetu za kazi yetu jinsi zilivyo.
Ah, ndio kazi. Ndio kazi, ndio kazi. Basi bwana, kama hivyo utakujua. Jana mimi bwana niko kwa Jenny bwana.
Ah.
Eh, nilikuwa kwa Jenny nimepumzika, si unajua tena eh?
Pajeni.
Eh.
Sasa alikuwa pajeni kumbe najua.
Ya. Mm.
Ah.
Nilikuwa kwa Jeni.
Sawa sawa.
Swali lingine?
Ah, lingine sina. Lingine sina.
Hamna swali. Sawa, vizuri bwana. Sawa, kwa hiyo ndio kusema sasa nyinyi ndio mnataka kwenda kuenjoy Jumapili ya leo na nini eh? Shemeji?
Eh?
Sawa. Ni vizuri lakini lazima mfurahishe.
Sawa sawa. Ndio unajua tena hawa tulipoenda Beijing, walipoenda Beijing kule wakadai haki haki haki. Kwa hiyo usipompa haki anaenda kupeleka mahali.
Unification.
Akadai haki zaidi.
Sawa sawa sawa. Lakini ni vizuri kudai haki.
Eh.
Ni vizuri au sio eh?
Kabisa.
Lazima mna sauti wakina shemeji eh. Umoja, unification.
Kanyang'anywa.
Sasa bwana Komba. Bwana mimi nadhani nikuache wewe uendelee na shemeji yangu katika kama burudani ya weekend au sio bwana?
Sawa sawa.
Mimi naenda zangu nyumbani na nini?
Ila kesho job kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa sawa.
Ah, kama kawaida.
Mimi nitawahi sana kesho asubuhi.
Aha.
Sababu kuna kazi fulani nataka kuimalizia pale.
Vizuri, nisipoteze muda mwingi.
Eh? Okay.
Kwa hiyo shemeji, mimi nadhani ni kwage.
Haya.
Tutaonana au sio?
Sawa.
Weekend njema. Bwana Komba. Okay bwana.
Oya, okay.
Oya oya.
Tengenezee basi nani? Tai imekaa vibaya.
Nawe kuongea gani huko mpaka umekataa vibaya?
Sasa siko hili koromeo lingekuwa limebana bwana, yeye vipi?
Eti alikuwa kwa Jeni. Kwa Jeni mbea tu huyu.
Sio mbea bwana. Sasa anachosema mtu lazima msikilize bwana, na ya kwetu sisi lazima yasikilize na yeye.
Uyasikize kitu gani fanya kumtetea hapa? Wewe mtetee hivyo hivyo.
Basi twende twende. Twende, lakini mimi sidhani kama ni huyu bwana. Mbona anakuwa mcheshi? Unajua yale mambo mauaji ukishayafanya moyo unafanya lipu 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 kila wakati.
Bana uocheshi ana act, nimekwambia ana act tu hapo.
Basi twende. Twende. Twende tu, ya kwake ya kwake, ya kwetu ya kwetu. Tusiingilie mambo ya watu. Sawa? Keep cool.
Shemeji Komba kapita. Kia. Ah,
Kwani asante.
karibu shemeji. Nakuchukulia nifikiri unapita, ungepita nikugae maneno yako.
Ulikuwa unaniona?
Nilikuwa nakuona pale unashaosha vyombo. Unashaosha vyombo. Karibu shemeji.
Asante asante. Haya, habari za hapa?
Asa karibu. Ah, nzuri tu. Vipi za huko?
Safi kabisa.
Vijana wa jambo?
Hawajambo kabisa.
Karibu shemeji.
Asante.
Ndio naoshaosha vyombo tena saa hizi.
Ndiyo, najua tena usafi, usafi wa mazingira. Shemeji, mimi nilikuwa katika safari zangu, nimepita hivi nikaona kwa nini nisipite hapa niombe maji maana na kiu.
Ah. Hata mimi nitaushangaa shemeji upite bila kuja kunisalimia.
Basi nisaidie maji.
Ah, maji, yaani shemeji bila maji ndio usingekuja kunisalimia kwa kuja maji.
Maji ya kunywa. Unajua ndio katika hayo hayo. Unajua kila mtu ana namna yake ya kuingia mahali.
Ah, shemeji bwana anachekesha maji.
Lakini hasa kiu ndio imenifanya nije. Nipitie hapa.
Maji bwana, basi ngoja nipite nige maji.
Kumbe ulikuwa unaniona?
Nilikuwa nakuona nikasema leo kosa kupita leo.
Ukanifungia vioo tu, sasa ngoja yule nimuone. Asante asante.
Karibu shemeji.
Asante.
Haya. Naweza meza ya kuosha vyombo hapa niende gengeni.
Shemeji, umeyasikia ya mtaa huo huko?
Nimesikia shemeji, nimesikitika yani.
Mzee Soni ameuawa.
Nakwambia nimesikitika, kila mtu namuona anasikitika. Mzee alikuwa biashara biashara na yeye, mara kapitisha kanga, mara kapitisha vitenge, mara kapitisha nini. Mimi nimekopa vitenge mbona navaa vile, vyote nimekopa kwake. Mimi nitakopa kwa nani ndugu yangu?
Tena kauawa kikatili sana, kikatili mno.
Ndugu zangu.
Ule msiba unatisha.
Manake jinsi nilivyosikia shemeji, nitamani kulia, nimesikitika.
Basi huyo mkewe kwa kweli, yani anasema kila siku yani anamuona.
Shemeji, nakwambia mbona matatizo?
Japokuwa mtu kafa lakini bado anamuona.
Shemeji. Yaani huyo mzee, yani maanake naona kama nikikaa hivi naona kama namuona abeba vitenge vyake mwenyewe.
Hivi haya maji mmetegeshea barafu humu?
Anilini maji. Ah, hamna barafu shemeji.
Oh, sawa sawa. Huyu bwana aliwahi kuja hapa?
Jana alikuja mida kama saa sita sita chakula cha mchana kala hapa hapa jana.
Amekula hapa?
Kala hapa chakula cha mchana kashinda shinda kidogo.
Ameshinda shinda sana.
Ah, sio sana.
Hajakaa kabisa.
Wala hajashinda sana, kaja kwa cha mchana saa 10 akaondoka.
Kaondoka saa 10.
Mbona umeniuliza hivyo shemeji?
Namuuliza kwa sababu mimi nilikuwa ofisini, sasa tuliagana kwamba tukutane pale tufanye kazi fulani fulani. Sasa nilikuwa na wasiwasi, sikujua kama alichukua muda mrefu kidogo hapa au hakuchukua muda mrefu.
Ah, basi hajachukua hata muda mrefu, kala tu kala huyo akaniambia na nani? Basi akala akaondoka. Kaondoka mida kama saa 10 10 hivi.
Sawa sawa.
Haya shemeji.
Sasa mimi naona niende.
Haya, karibu shemeji. Utakuja lini tena kunitembelea au paka kuona kiu cha maji?
Mimi hapana, najua tena mama na wivu kule.
Shemeji hapa sasa.
Mama na wivu kule, wivu nakwambia huko benjini sijui mmefundishwa nini.
Ana wivu Nakwambia.
Maana kila mtu anapakata kwake.
Kwa pata.
Haya, haya, haya.
Haya shemeji, sikutoi shemeji, nataka niende gengeni.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Wewe endelea tu na shughuli.
Haya, wasalimie huko shemeji.
Haya.
Haya kweli.
Asante asante.
Haya.
Nimalize zangu niende zangu kwingine.
Shemeji. Odi odi.
Karibu.
Asante asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu
Asante kabisa. Na kuona unatengeneza tengeneza maua.
Nyumba ilikuwa imechafuka kidogo.
Unakuwa.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri tu, habari yako?
Safi za tangu juzi.
Nzuri za kazi.
Safi.
Karibu.
Asante. Shemeji, mimi nimekuja kwa kusudi moja la kutaka unisaidie ili kazi hii tuifanikishe. Unaona, hii kazi ya uchunguzi wa hiki kifo.
Sawa.
Na nimekuja kukuuliza maswali yanayohusiana na hili jambo. Kwa hiyo naomba sana wewe ndio utakayenisaidia mimi kukamilisha uchunguzi huu. Sawa?
Sawa, hamna wasiwasi.
Cha kwanza nataka kuuliza hivi. Wewe katika kifo hiki kilichotokea, kuna mtu yoyote unamuhisi kwamba inawezekana yeye anahusika na kifo hiki?
Hapana, hakuna mtu yote anayemhisi.
Huna mashaka na mtu yoyote?
Sina mashaka.
Ehe. Na huyu marehemu wakati wa uhai wake labda aliwahi kukuambia kwamba haelewani na mtu katika shughuli zake, au kagombana na mtu, au kawahi kupigana na mtu, au kajibiana tu mambo ambayo kwa kweli hayako katika utaratibu? Aliwahi kukuambia kitu kama hicho?
Hajawahi hata siku moja kuniambia. Kwa kweli marehemu alikuwa mtu mpole sana, anapenda watu.
Ndio.
Hajawahi kugombana kabisa.
Na kifo kilipotokea, nasikia alikuwepo rafiki yako na ndio aliyepiga simu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa alipopiga simu, tukio hili wewe uliliona?
Sikuliona kwa sababu tukio linatukia mimi nilikuwa bafuni naoga. Na wakati huo nilimwacha rafiki yangu na mume wangu pale na marehemu.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ndio aliyeshuhudia aliyetenda kitendo hiki.
Yeye ndiye alishuhudia.
Sawa. Sasa mimi nina jambo moja la msingi sana ambalo nimelichunguza, nimefikiria, nimefuatilia, nimeona kidogo kuna jambo ambalo limekaribia sana na ofisi yangu. Kwa nini? Mke wangu amesema kwamba aliyehusika na kifo hiki, aliyemuona waziwazi ni inspekta wangu Dave. Umeona? Lakini mimi bado imani yangu kuhusu hilo ilibidi nifanyie kazi. Na kazi yenyewe niliyoifanya ni hivi. Mimi ilibidi nifuatilie nipate ukweli. Nikaenda kwa bibi yake na Inspekta Kevin. Nikamuuliza, hivi hapa mzee alikuja? Akaniambia ndio alikuja. Aliondoka saa ngapi? Saa 10. Sasa siku hiyo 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 juzi. Kwa hiyo nilichokifanya nimelinganisha saa 10 na saa 12 aliyokuja ofisini kwangu. Hapa katikati kuna saa nzima. Sasa nahisi ndio alikuja kufanya kitendo hiki. Kwa sababu tatizo hili limetokea kuanzia saa 10 mpaka saa 11 mpaka saa 12 alipokuja yeye pale ofisini. Sasa mimi nina imani kabisa na nina uhakika kwamba inspekta anahusika na kifo hiki.
Ni kweli hata mimi nilishindwa tu kukuambia kwa sababu ni mkubwa wako. Lakini pia na mimi nathibitisha kwamba ni kweli ni yeye ndiye alifanya kitendo hichi. Kevin ndiye alifanya kitendo hichi.
Sasa mimi nimeshindwa kuwa shahidi awe mke wangu, lakini tukio hili angekuwa amelishuhudia mtu mwingine, basi ingekuwa bora mimi na yule tusaidiane katika swala hili, kwa sababu wewe ukuwepo. Lakini tatizo linakujaje? Yule mimi bosi wangu kazini anaweza akanichafulia, unasikia? Na kwa sababu swala hili mke wangu ndo analifahamu, na mimi ndio niko pale ofisini. Yule bosi wangu bwana, mimi namuogopa kwa sababu mwenzangu kashafanya kazi ya uchunguzi, upelelezi kwa muda mrefu sana, unaona? Alafu yuko juu, anaweza kwenda kwa wakubwa zaidi huko, mimi nikawa sina kazi, umeona? Lakini hili swala mimi sio sababu hiyo ndio ilisababisha nishindwe kufanya kazi, kwa sababu na yeye ameenda chuoni na mimi nimekwenda chuoni kwa ajili ya kazi hii, sawa? Kwa hiyo mimi nitafanya ninavyojua mpaka nihakikishe mwisho wa jambo hili. Ila hapo tu Kwamba nitaka nijue kwamba nani anahusika.
Ni yeye.
Inspekta Kevin anahusika kwa kiasi chote.
Ni yeye, hata mimi na uhakika kwa 100% kabisa. Kwa sababu ndio maana tumekupigia simu sisi wewe.
Ndio.
Kashangaa na yeye amekuja.
Ndio. Na ndivyo mimi nimeshangaa hivyo hivyo, kwa sababu mliponipigia simu mmesema kabisa fulani ndio ametenda kitendo hiki. Mimi nilijaribu kumkwepa kwepa hapa, nikaona anang'ang'ania, nikasema twende. Sasa kuja hapa mimi ndio nimepigiwa simu, kazi akaifanya yeye. Unaona? Maswali yote alikuwa anauliza yeye. Ndiye amekuja kunipa mwishoni, lakini mimi nakuhakikishia shemeji, kazi hii mimi nitakula naye mpaka nihakikishe mwisho wake. Hii ni kutuletea madoa sisi, tunaonekana kwamba hatufanyi kazi, kumbe mambo mengine yanafanyika na sisi wenyewe. Sasa mimi nataka kuikomesha hii. Umesikia shemeji?
Sawa.
Wewe tulia.
Nashukuru sana.
Mimi naondoka.
Sawa, karibu.
Na hata kama akija akiuliza hapa usimwambie chochote, kwa sababu ndio nimeanza kufanya hii kazi.
Sawa. Sawa.
Ready? Halo Jen. Hebu fungua bwana. Fanya haraka bwana.
Karibu.
Safi mambo.
Leo udogo leo je, maana nimestuka tu hivi.
Shughuli. Eh bwana, sasa mimi nasikia nimekuja kuchukua mara moja tuondoke zetu au sio?
Lakini subiri kwanza kuna kitu nikwambie.
Ah, wewe sikiza ngoja kwanza. Mimi si ngoja ngoja, hebu kabadilishe nguo sasa hivi tunaondoka zetu.
Sasa nataka nikwambie kidogo.
Mambo mengine yote huko. Au vipi? Fanya chap chap unachelewesha bwana. Badilisha nguo chap chap afu tunayo au vipi?
Poa.
Changamka babu. Wewe namna gani bwana? Ah, watu wengine ukiwa na haraka wanazembea zembea. Kwa sababu na chai chai hapo kaacha huyu. Hebu changamka kwa au sio?
Haya tayari.
Bakiza mikate tu chai yote imemaliza. Ah. Eba Jen, wewe vipi bwana, fanya haraka bwana. Unakaa mwaka mzima kubadilisha tu.
Nakuja si bado navaa.
Wewe mwaka mzima unabadilisha tu bwana. Wewe namna gani bwana? Fanya chap bwana.
Kuna kwambia kisha hata suruali sijavaa vizuri la.
Mimi niko chap chap. Ah yes. Ah, umependeza yes.
Nipendeza?
Eh, sasa tuanze. Au sio bwana?
Twende.
Eh bwana, fungua mlango mwenyewe. Mlango unajilock lock na vipi? Okay. Siku hizi unapenda sana hii Melinda.
Nani hii ndo soda yangu kipapi papri.
Au sio? Sasa okay. Wewe ulikuwa pale nimefika nyumbani unaambia wewe sijui utakuniambia nini bwana? Kuhusu nini?
Nilikuwa nataka kuambia maana yake rafiki yako Komba yule, maana yake jeja nyumbani kwangu na miezi miwili.
Huyu kwamba anafanya kazi?
Huyu Komba huyu ehe.
Ehe, leta habari.
Juzi siku hiyo akaja nyumbani kwangu.
Mhm.
Nani shemeji hodi karibu, nilikuwa napita tu kupita nimemwona kuja kunywa maji.
Ah.
Unaona, nikamwambia karibu kunywa maji, akasema asante, kanywa maji vizuri.
Alikuja kunywa maji. Eh. Mm.
Vipi? Shemeji nani, shemeji alikuja leo? Juzi.
Yaani anauliza mimi.
Anakuuliza wewe, unaona?
Mhm.
Nikamwambia alikuja, alikaa masaa mangapi?
Eh.
Nikamwambia alikuja saa 6 kakaa chakula cha mchana kala papa aliondoka saa ngapi? Nikamwambia kaondoka saa 10. Ah. Nikamuuliza shemeji kwa nini umeniuliza hivyo? Akasema ah, nimekuuliza tu kwa vile rafiki yangu nafanya naye kazi. Nikamwambia haya, kwa heri, huyo akaondoka. Sasa sijui kaondoka hivi sio na maana gani sijui. Mimi sijamuelewa, alafu kacheka sana yani.
Yaani ndio hilo tu ambalo unataka kuniambia.
Ndio ile tu nitakwambia kumbe ndio ni jambo jepesi mume wangu mtu kaja kukuuliza bila. Wewe jambo gani wewe? Asa ulifikiri jambo gani wewe? Wewe ulifikiri jambo gani wewe?
Ah, yaani umenifurahisha kweli kweli. Yaani ndio swala hilo.
Ndio nataka kukwambia. Mimi kaja nakwambia shemeji, nimekuja kunywa maji. Shemeji.
Okay, sawa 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 sawa. Ah, unajua yule bwana ni bwana mdogo katika kazi, au sio bwana? Lazima awe na matatizo matatizo kama hayo, unajua? Eh, kwa hiyo hayo ni mambo ya si ya kuzingatia wala sio mambo ya kupoteza akili yangu mimi na nini, eh, au sio? Kama alikuja sawa ndio. Sawa, hiyo hebu achana naye kabisa, au sio?
Sawa.
Sasa bwana, mimi nimekuita hapa bwana.
Mimi bana nina mpango mmoja mzuri sana ambao nataka nikueleze, au sio?
Sana kabisa.
Nimetayarisha mpango mmoja kabambe. Na mpango huo nataka mambo yakiwa nikishakamilisha, nataka lazima tupate kalikizo kidogo hivi. Twende zetu Zanzibar.
Mimi nakupendea hapo tu ndugu yangu.
Twende zetu Zanzibar kule kwenye visiwa vya maraha.
Kule kule.
Tukapata maupepo na maraha.
Maana mimi siwahi kuona hata siku moja nakusikia tu Zanzibar, Zanzibar, maana siku tutakaoenda.
Basi poa. Basi safari tutaenda. Tutaenda tutapumzika kule, yani kama kalikizo hivi, kuenjoy.
Tunatali talii.
Ndio nikasema leo lazima nipate siku maalum kabisa nikueleze kitu kama hicho. Lakini mipango ndio bado ipo na inaisukasuka hivi.
Hata mimi nimefurahi sana kuna mambo kama hayo.
Au sio?
Mimi nakupendea hapo tu kwa kutembea tembea kama hivi.
Aha. Lazima bwana, una mpenzi wako bwana, lazima mnakwenda sehemu mnafurahi bwana.
Nimefurahi, nimechangamka.
Wakati ndio huu, maisha ndio haya bwana. Sio mpaka umekuwa kikongwe ndio unaanza kuenjoy life nini?
Sasa si ndio hapo ndugu yangu?
Ah, lazima mnaenjoy wakati bado mko vijana.
Au sio?
Au sio? I see. Safi sana. Oh.
Yeah, welcome.
Ndio. Vipi? Za kazi zinakwendaje?
Safi sana. Ah, naendelea tu. Hakuna jipya lolote.
Hakuna jipya lolote. Okay, ulishafuatilia ile kesi ya yule bwana ambaye anakaa Mbezi, Jinja Malum, kwa sababu
Ah, ndio nilifuatilia.
Aha.
Nilifuatilia, wameahirisha, wamesema mpaka wiki ijayo.
Ah, mpaka wiki ijayo?
Watataarifu.
Okay, vizuri.
Watataarifu. Ile kesi ya kuku.
Sawa sawa.
Eh?
Kumbe unaifuatilia vizuri. Sawa, halafu kuna yule bwana mmoja anaitwa Bwana Joseph. Vipi naye umefuatilia vile vile?
Ile nimefuatilia, lakini sasa nilipofika pale ile jamaa sikumkuta.
Kuhusu ile mambo ya madini lakini.
Ndio, sikuwakuta.
Aha.
Sikuwakuta wale watu wa viwango.
Okay. Sawa. Hii kwa nini line inakuwa siku hizi inakuwa inapatikana kwa shida shida namna hii, eh?
Unajua watu wa posta nayo. Niliwaambia waje waitengeneze. Kuna mahali fulani ring hii nani digit fulani haziingii. Nishawaambia waje wairekebishe. Unajua tena mambo ya kiofisi.
Okay. Yaani inakuwa engaged. Hii simu siku hizi nadhani ni problem sana, eh?
Kuingia inaingia, lakini kutoka matatizo sana.
Okay.
Kutoka matatizo.
Ngoja jaribu hii ya kwangu.
Mimi kama nani kuielewa sasa hii ina matatizo sana. Kumbe ulikuwa nayo Mobitel.
Si unajua nataka kusave matumizi kidogo.
Ndio, unajua watu tena.
Oh, ah. Ehe. Ndio, bwana. Hapo niko nani? Joseph. Joseph Milans. Okay, sawa. Vizuri. Aha. Ndio bwana, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana bwana. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta ili tukamilishe ile mipango yetu eh. Umefikia wapi? Ha? Unasema? Aha. Okay, sasa sikiliza. Mimi nitakuja pale sasa hivi. Naona muda si mrefu nitakuja, nitakuwa nimeshafika hapo. Najua itakuwa ni vizuri tukionana ili tuwe tunaongea physically, tunaonana, sio tunapigana simu na nini. Hii nadhani itakuwa sio, itakuwa ndio. Hapana, wewe nisubiri, nisubiri. Wewe nisubiri, au sio bwana? Nisubiri, nitafika hapo muda si mrefu, alafu tutayamaliza, alafu tutakuwa na hapana. Niko hapa sasa hivi, niko ofisini hapa. Niko ofisini. Ah, sitachukua muda mrefu, si unajua tena. Nitawahi, nitawahi. Hiyo sikutie wasiwasi. Mimi nakuja, wewe weka subira, weka subira tu eh. Weka subira. Weka subira, weka subira. Sawa. Unasikia? Aha. Okay, sawa. Sawa.
Sasa bosi, nataka
Ah, ngoja sikiza. Ah, ngoja. Ni hivi. Unajua imekuwa vizuri kwamba wewe uko hapa. Sasa hivi mimi naondoka. Unaona bwana? Sasa kuna jamaa alikuwa haja hapa. Unaona? Anikute mimi.
Naona lakini sasa kwa vile nimeshaongea na jamaa na nini, ilibidi niondoke mara moja. Huyo jamaa akija, itabidi wewe lazima umpe cover kidogo anisubiri asitoke. Unaona bwana?
Sasa bosi, muda wa kazi si umekwisha?
Sawa, naelewa.
Eh? Na mimi natakiwa nyumbani sasa hivi. Family.
Naelewa.
Eh.
Lakini sasa wewe fanya subira, nisubiri kama nusu saa tu. Kama nusu saa tu, kwa sababu huyo mtu ni muhimu sana, lazima akute mtu hapo, unaona? Kwa sababu hiyo simu mimi ingekuwa nisubiri hapa nikute hapa. Lakini sasa kwa vile napata emergency kidogo, wewe nisubiri kama dakika 30 hivi, afu mimi nakukuta hapa mara moja, afu tutamalizana, au sio bwana?
Sawa basi.
Ndio bwana. Labda sasa hivi bwana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nakuja baada ya nusu saa tu. Wewe kasubiri tu, au sio bwana?
Sawa.
Huyo mtu ni muhimu sana, lazima akute mtu hapa bwana. Unaona kama atakuta hapa mtu hamna, itakuwa kidogo.
Wai basi. Wai basi bosi, mimi nimekaa hapa tangu asubuhi.
Okay. Okay, sawa, sawa.
Halo, nani? Mke wangu? Unasemaje? Umevamiwa? Na nani? Kevin? My God, mama yangu. Amekuja huko? Sasa uko salama? Salama kabisa? Ulitumia ile mbinu niliyokufundisha kujilinda, eh? Ndio, hapa ameondoka. Ameniambia mimi nimsubiri hapa na mgeni wake. Anataka kuja. Kumbe anakuja huko. Nakuja sasa hivi. Ndio alivyofanya. Nakuja sasa hivi. Hawezi kunifanyia mambo namna hii. Ameniaga hapa nataka.
Halo. Vipi? Mbona unaonekana uko na unataka kuondoka?
Mimi nataka kuondoka. Kuna tatizo limetokea nyumbani.
Tatizo gani tena?
Mke wangu ana matatizo.
Matatizo gani tena? Kuna nini?
Nasema ana matatizo, kwa hiyo nakwenda nyumbani sasa hivi.
Lakini nakuona umpaniki mno, yani sasa.
Ndio nimepaniki kwa sababu ya hilo tatizo naliwahi.
Okay, kama kuna matatizo makubwa twende nikusaidie.
Sio la kusaidiwa. Naliweza kulitatua mwenyewe. Hivi umefanya vizuri wewe kuja ofisini. Kaa ofisini, mimi niende nyumbani.
Sasa unajua unanichanganya sana.
Sio kukuchanganya, yani sasa hivi nimepigiwa simu.
Yaani
Kuna tukio nyumbani limetokea ambalo natakiwa mimi nikatatue.
Okay, sawa. Okay, vizuri. Sasa je, hakuna mtu yote aliyekuja?
Hakuna aliyekuja. Mimi naomba tu niende.
Okay bwana, nenda bwana. Watu wengine bwana.
Ilikuwaje?
Kevin amekuja. Amenikuta nimelala kaanza kunivamia.
Amekuta mlango uliacha wazi.
Eh? Sasa alipokuvamia wewe ukafanyaje?
Mimi nikamsukuma tukaanza kukimbizana humu ndani yani. Bahati nzuri mlango ulikuwa wazi, nikafungua alafu nikajifungia kwa ndani, nikashindwa jinsi ya kunipata.
Ni huyu Kevin kabisa.
Kevin yeye. Hata kutoa roho yake.
Unajua mimi kule ameniaga kwamba kaa ofisini usiondoke, ili mimi nina shughuli fulani na kuna mtu nakwenda kuonana naye na hapa kuna mtu anataka kuja. Kwa hiyo ikawa kama amenifunga. Sasa nilipokuja kupata simu kwa kweli ilinishangaza, na moja kwa moja ni direct kwamba yeye ndio aliyefanya haya. Alafu baada tunamaliza tu simu nataka kuondoka na yeye anaingia. Alafu kwa kweli ameniona niko katika hali ambayo si ya kawaida. Lakini baadaye mimi naondoka nasikia anacheka huko ndani. Sasa haya mambo yamezidi kiwango. Maana sasa ninajua mke wangu atakuua wakati wote. Na inawezekana hata mimi akanifanyia jambo hilo kwa sababu tuko ofisi moja. Sasa mimi jambo hili ili kulikomesha inabidi niende kwa nani? Kwa mkubwa wetu, Inspekta mkuu, nikamueleze moja baada ya jingine. Umenielewa? Na wewe sasa itabidi hapa usikae. Anaweza kuja hapa akaja kufanyia kweli Akakutoa.
Anaweza kuniua, si anataka siri yake isifichuke, si anajua mimi siku ile si nilishuhudia.
Ah, ndio maana anafanya hivi.
Anataka kufuta ushahidi.
Basi mimi nakwambia sasa hivi naondoka na kwenda kumwambia inspekta mkuu.
Na mimi sasa hivi hata siku anaenda kwa Debo.
Twenzetu. Yaani kumbe anafanya mambo ya namna hii jamani. Tunafanya wote kazi pamoja. Alafu anakuja kutufanyia jambo la ajabu hili. Anataka kuondoa roho ya mke wangu. Basi bwana nani, mimi bwana amenifurahisha hapa. Sasa unasikia? Mimi jambo hili wala siwezi kulipuzia. Nikitoka hapa nakwenda ofisini moja kwa moja. Nakwenda kumwambia inspekta mkuu na leo leo mambo ya lazima yafanyiwe kazi. Alafu wewe ukienda kwa Debo usirudi mpaka mimi nije. Na kama kuna lolote itatokea nipigieni simu. Sawa?
Mimi sirudi mpaka wewe uwepo nyumbani.
Usirudi mpaka mimi nihakikishe kwamba mambo haya leo. Haiwezekani mimi kufanyiwa mambo ya namna hii. Watu ofisi moja.
Sasa Kevin anatafuta nini lakini? Ametoka nyumbani sasa hivi mara anakuja huku kwa Debo. Hata haiwezekani. Ngoja nimpate nikampigie simu Koma. Anaweza akafanya mauaji mengine mwaraka.
Halo. Nani mke wangu? Unasemaje? Wakati unaingia ndani umeonana na Kevin? Amekuja huko? Inspector? Amekuja huko kwa rafiki yako nani? Huyo uliyomkusudia? Eh? Ah, nakuja sasa hivi. Maana kama amekuja huko inawezekana kwamba hizi habari amezipata. Asije akaleta madhara sasa hivi. Umesikia? Nakuja sasa hivi.
Ya, sasa Debo, siku nyingi sana hapa nilikuwa sijafika. Kwa hiyo nimeona katika kazi zangu, nimeona leo ni muhimu nije kukutembelea kwa mara nyingine tena, japokuwa zimepita siku nyingi sana.
Sawa. Ni siku nyingi sana.
Sasa ambalo limeleta leo kwamba nitaka kujua mali za marehemu. Unaona? Ana nini?
Marehemu aliacha nyumba hii hapa naoishi
Aha.
na kuna fedha ambazo ni milioni 15 ameacha.
Fedha milioni 15.
15.
15. Na kitu kingine?
Na kuna gari moja.
Ha. Sawa. Nyumba hii fedha milioni 15 na gari moja. Ni aina gani ya gari?
Mercedes Benz.
Mercedes Benz. Aha. Sasa nataka kuuliza kitu kimoja. Vipi Hii mali ni nani anakuwa mrithi wa mali hizo?
Mrithi wa mali hizo ni mimi, kwa sababu hana jamaa wala ndugu. Kwa hiyo mimi ndio mrithi wa mali hizo.
Ana jamaa wala ndugu?
Hana jamaa wala ndugu.
Sawa. Na kitu kingine kwamba katika shughuli zake wakati ule marehemu alikuwa hakuna mtu yote ambaye aliwahi kushirikiana hivi kwa karibu sana katika kazi zake, katika biashara zake. Hakuna. Huwezi kukumbuka hii kitu.
Yupo jamaa mmoja hivi ndio ambaye alikuwa anashirikiana naye katika biashara zao.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Kibonge.
Kibonge.
Yes.
Safi. Nadhani inatosha kwa maswali yangu kwa leo. Kwa hiyo mimi natoka.
Sawa.
Tutazidi kuonana zaidi.
Sawa.
Asante sana Debo.
Aya, karibu sana.
Asante, pumzika vyema.
Aya, karibu. Karibu sana.
Asante.
Imekuwa vizuri sana umemuua mume wangu wakati Harriet yupo.
Aha.
Unajua mpaka sasa hivi unafahamu kwamba Kevin ndio alifanya mauaji ya kumuua mume wangu. Na watu wote wanafahamu kwamba Kevin ndio aliyeua. Kwa hiyo imekuwa vizuri sana yani kumuua mume wangu wakati Harriet yupo. Sasa hivi wao wanajua kwamba Kevin ndio aliyeua. Kwa hiyo tumewachia kashishi lao.
Kasheshe sio?
Ndio.
Safi. Nipe habari.
Alikuja Kevin na alikuja akaniuliza kwamba kuna mali gani ambazo ameacha mume wako.
Aha.
Nikamwambia kwamba nilimuongopea, nikamwambia kwamba mume wangu aliacha milioni 15. Wakati mume wangu ameacha milioni 45.
Aha. Leta habari.
Aliendelea kuniuliza kuna mali gani nyingine ambazo ameziacha. Nikamwambia kwamba hii nyumba tunayoishi ameiacha hii. Akaendelea zaidi kuniuliza, mwisho wake nikaja kumwambia kwamba lile benzi, nilimtajia lile benzi.
Ulimtajia na Benz?
Nilimtajia.
Sasa Debo, usiwe na wasiwasi kuhusu lile Benz, au sio? Lile Benz bwana mimi nishaliuza.
I see, umecheza kweli.
Unaona, nishaliuza lile na nikitoka hapa naenda kuchukua milioni 30. Unaona bwana?
Na zile 45, 70, 75.
75. Unaona? Sasa mambo si ndio hayo bwana. Alafu usiwe na wasiwasi bwana, mimi mambo niliyaplani vizuri sana, au sio bwana?
Sawa, lakini tatizo unajua nilimtaja Kibonge.
Ulimtaja Kibonge? Basi hiyo isikutie wasiwasi kabisa. Kama umeshamtaja Kibonge, au sio? Hiyo isikupe wasiwasi kabisa. Unasikia?
Na mpaka sasa hivi Kevin anamtafuta Kibonge, akimkamata tumekwenda na maji.
Ah, hiyo isikutie wasiwasi. Mimi itabidi Kibonge yani afichwe kabisa, asionekane kabisa. Na mimi kama Kevin nitabakia hapa.
Kama utafanya hivyo nitafurahi sana.
Au sio? Ah, hilo lisikutie wasiwasi kabisa. Labda useme lingine. Alafu kwamba wasiwasi mwingine kwamba sijui itakuwaje. Mimi nimeshafanya mpango tayari, kesho saa 8. Unasikia? Saa 8 tunaondoka nchi hii.
Tunaondoka.
Tunaondoka nchi hii. Nimeshakata tiketi tayari, hamna wasiwasi. Nilijua mambo haya lazima ataishia hivi, basi safi kabisa. Kwa hiyo tunaondoka zetu sisi saa 8 sharp kwenda zetu Nairobi.
Itakuwa vizuri sana, maana huko nyuma tutawaachia kasheshe.
Tena hilo kashishe sio la kawaida.
Aise kubwa.
Hilo kashishe si la kawaida. Debo, ndio maana nakupenda, najua wewe utaficha siri sana.
Hata mimi ndio maana nakupenda.
Safi.
Sasa nimechoka bwana kukaa na sura ya Kevin bwana. Hebu vua hii maski yako. Ubakie na sura ya kibonge.
Okay.
Vua. Unaona hapo sasa ndio umenifurahisha sasa. Maana umekuwa kibonge sasa.
Unajua huwa inanipa shida sana hii wakati wa kuvua.
Ah.
Ya, kama unavaa alafu unavua inaleta shida sana. Lakini sasa naona umefurahi sasa.
Nimefurahi sana.
Pamoja na hayo, lakini siwezi nikatembea sasa hivi kwa sura kama hii ya kibonge. Ni lazima niitumie tu hii sura ya Kevin. Kwa sababu sasa hivi nani Inspector Kevin anamtafuta kibonge.
Kibonge.
Ina maana kwamba kama natembea nayo anaweza akanikamata mara moja.
Ndio.
Ni lazima kama niko ndani humu kwa wakati kama huu hakuna tatizo, lakini kama natoka nje ya.
Hamna tatizo. Kwa sababu nimefunga milango yote huko. Hamna mtu atakayeingia huko.
Sawa sawa, lakini kama natoka nje navaa ile ile ya Kevin.
Sasa njoo kae karibu yangu basi. Sasa hivi maana umekuwa kibonge sio Kevin tena.
Alafu wewe ehe, naona umefurahi sasa eh?
Nimefurahi.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hivi umekuwa kibonge.
Yeah. Na hii lazima ni sura ya Kevin niitumie kwa wakati wote kwa sasa hivi mpaka pale nahakikisha tumefika uwanja wa ndege, tunapanda ndege tunaondoka, ndio pale navua na kutupa kabisa ile sura ya Kevin. Ah, sawa sawa. Yeah.
Sasa hivi unajua ile sura ya Kevin inasababisha nikuogope. Ndio maana nashindwa kusogea karibu na wewe.
Kweli?
Sasa hivi umekuwa kibonge.
Unaniogopa, unaona kama unamsogelea Mr. Kevin.
Yeah. Hata hivi kibonge sina wasiwasi.
Ni kibonge sasa. Sawa sawa kabisa.
Naweza kusogelea karibu.
Ndio. Ah, ni lazima tuondoke. Au vipi? Kesho tunaondoka bila wasiwasi. Tukichukua zile pesa mara moja tunaondoka. Au vipi?
Sawa, sawa.
Ah, umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Maana sasa hivi niko na kibonge.
Eh, ndio.
Kibonge.
Lazima uwe na kibonge sasa. Ah, ndio mimi kibonge. Eh, wakati mwingine huwa tunaweka sura tunabadilika namna ile. Sawa.
Sawa.
Mtoto wewe. Ah.
I said, come. Hebu njoo. Hebu njoo. Umeona mambo ya ajabu haya?
Ndio.
Yaani mtu anaongea ndani ana sura ya kwangu mimi.
Amejibadili kabisa kabisa. Unaona we mama ulikuwa unafikiri Kevin si ndio huyo? Yule ni mtu mwingine kabisa.
Sasa ngoja twende ndani twende tukamshuhudie mle ndani, tukamchukue
Yaani kumbe nilikuwa namsingizia bure.
Hey, yule mfanyabiashara mwenzake yule ndio aliyefanya kitendo kile, na wamejisifu kabisa kwamba tumefanikisha, na wanataka kuondoka kesho saa 8.
mle ndani. Twende. Twende. Aha. Ulikuwa unacheka sio? Sawa. Sasa hicho ndio kilikuwa kicheko chako cha mwisho. Kwamba
Yeah.
unaona huyu mtu ana miwani kama ya kwangu.
Mtu hatari sana.
Eh? Unaona kwamba huyu mtu ni hatari sana, ana miwani kama hii.
Ndio.
Eh?
Ni hatari mno. Maana hata kucheka amecheka kama wewe. Eh? Waona hizo nguo za ofisini kwetu?
Yaani kakuiga kila kitu.
Kila kitu huyu ameiga. Waona nguo za ofisini. Mpaka socks.
Sasa huyu ni mtu hatari sana huyu. Lakini leo ndio mwisho wako. Sasa kwamba huyu ni mtu wa ajabu sana huyu, eh? Yaani angalia, yaani kila kitu amejaribu kuiga kama cha kwangu, eh?
Ndio, ndio.
Hebu angalia hii saa.
Hii sai kama ya kwangu.
Ha. Kama yako ile ile.
Sasa huyu mtu ni hatari sana.
Eh?
Nani kombo, nani? Check. Angalia hii sai.
Ha.
No. The same.
Huyu mtu hatari.
Yaani kila kitu
Hatari sana.
Yaani balaa kabisa hii.
Eh?
Yaani hawa watu ni balaa sana
Lijambazi.
tena sugu.
sana. Katika nchi mkiwa watu kama hawa
Ni hatari.
Lakini huu ndio mwisho wako kama nilivyosema awali. Unasikia? Sasa bwana wewe, unasikia? Hebu simama juu kwanza. Nakwambia simama.
Wewe.
Hey, halo halo halo.
Tulia.
Hebu tulia. Halo.
Kaa chini.
Hebu tulia.
Kaa chini.
Nasikia, tulia. Hebu kaa chini pale.
Kaa chini. Wewe kaa chini.
Kwanza sasa hivi uko chini ya ulinzi. Pamoja na wewe. Uko chini ya ulinzi. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kwenye mbele za sheria.
Tunawapeleka Nairobi uliko unataka kutokea.
Simama. Simama.
Simama juu.
Simama. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye kituo.
Mpenzi wangu,